Wewe umetokea wapi? Sikufikiri kuna watu wana nguvu zaidi ya mimi. Na kwa nini ingie ugomvi wetu? Haya, nieleze, umefuata nini?
Samahani kaka, mimi huwa sipendi kabisa kuwaona watu wanagombana.
Vizuri. Ugomvi wetu haukuhusu. Ni bora ukaondoka ukaniacha mimi na huyo Kigagula. Tunaelewana?
Kaka, sawa mna nguvu, lakini sio vizuri kuzitumia kuzuru watu.
Nimekwambia ondoka, ugomvi haukuhusu. Ondoka! Wewe jeuri, si ndivyo? Subiri sasa.
Wewe, nani amekwambia unisaidie? Nakuuliza. Eti najihami, najikuta kumfokea. Lakini leo ametokea kama malaika. Asingetokea sijui ningekuwa wapi sasa hivi. Du! Ama kweli usimdharau mtu usiyemjua. Kampiga na zungu hivi, inavyoonekana ana nguvu sana. Leo kingenilamba. Zungu kazi kwake.
Na wewe spidi yote ya nini?
Yaani baba, siamini kabisa. Nikajua hapo uchawi kijijini umeisha, kumbe bado. Yaani kijana ambaye sijamzania kabisa kuwa atakuwa na mambo ya kishirikina kanipotea ghafla.
Amekupotea ghafla? Ni nani huyo?
Baba, ni kijana mmoja hivi. Wakati mimi naondoka hapa alikuwa mstaarabu sana. Anaitwa Zungu. Mimi sijaelewa alivyoondoka kwenye hayo mazingira, kanipotea ghafla. Nimeogopa kwa kweli.
Nadhani nilikwambia binti yangu, unatakiwa kuwa makini sana unapokuwa hapa kijijini.
Karen, Nyamiti amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Yaani huyu mtoto jamani. Ah! Kwa muda wote nimemwagiza hajarudi. Au ndo kapita kama bwana zake? Aanzie kwanza huko ndo aje nyumbani, si ndio?
Shangazi, labda utakuwa umemwagiza mbali sana. Ndio maana amekawia kurudi.
Yaani Nyamiti nikisema nimwangalie, atapitia humo humo. Hatimaye atabebeshwa mimba za utotoni. Alafu lawama nitabebeshwa mimi. Leo inabidi nimwadhibu. Na ikiwezekana simwadhibu kwa maneno, inabidi nimwadhibu kwa viboko.
Binti vipi? Kwema huko unakotoka? Na vipi? Mbona vikumbo barabarani sasa?
Samahani.
Samahani kirahisi rahisi tu. Wewe unaona uko sawa hapa? Yaani mtu umefika umeniparamia. Alafu hata samani yenyewe unaitoa kirahisi, hata imaanishi kabisa.
Bro, huo msamaha unaotaka wewe unataka msamaha upi labda? Nikulambe hiyo miguu yako? Eh? Labda nikupigie magoti ndio jua kama nahitaji msamaha. We vipi wewe? Ish. Tunachafuliana siku mzee, watu tumechafuka afu unaanza kuleta mieyusho. Vipi? Ah. Nipishe nipite. Nipishe nipite.
Nilivyosema kwamba tumepunguza matokeo ya uchawi, sikumaanisha tumeyamaliza, bali yamepungua. Kwa hiyo jihadhari sana.
Sidhani kama utaisha. Kwa jinsi nilivyomuona upoteaji ule. Baba bado. Ufanye juhudi.
Tunaendelea kupambana. Kingine, hizi tabia zako za kutoka hapa nyumbani bila taarifa, hemu ungepunguza. Halafu unapaswa kutoka kwa shida maalum. Swala kwenda kutembea tembea mimi sipendi, kwa sababu hiki kijiji mimi mwenyewe sikielewi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Samahani baba. Nilienda tu kutembea tembea.
Basi sawa, unapaswa kuzingatia hivi.
Sasa namsubiria arudi. Naingia ndani kupumzika. Akifika njoo niite.
Da. Huyu naye Nyamiti. Muda mwingine anajitafutia matatizo bure. Kaagizwa muda mrefu mpaka saa hizi. Da. Sasa hapa nimuelewe nani? Nyamiti au shangazi? Sawa. Shangazi yangu ni mkorofi. Au itakuwa Nyamiti naye tabia zake mbaya. Wananichanganya.
Upite kirahisi rahisi tu. Unajua mabinti wengine bwana, unajitia jeuri. Uone kama ni kaka yako mimi? Mwili wako, matendo yako hata vifanani kabisa. Afu kirahisi rahisi tu eti nipishe.
Yaani kambale wanisumbue na nyie vidagaa vidogo vidogo mnisumbue. Kirahisi rahisi tu. We naona kwa njia ya kihiari hatuelewani. Sasa ngoja nitumie nguvu.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake, machozi haishikulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake. Yatima, oh, yatima hii, yatima hii. Binadamu wabaya wanapenda wakona ukiwa kwenye sana, wanaroga mchana.
Dada, Mama mdogo amekuja?
Ndio, amekuja na amekasirika. Amesema leo atakuadhibu. Kwani ulikuwa umepita wapi? Mbona umekawia sana na umeagizwa zamani? Usitake kuniambia na mabwana kama anavyosema shangazi.
Dada, mama mdogo alikokuwa ameniagiza ni mbali. Lazima tu nichelewe. Isitoshe, nilikuwa kwa miguu.
Nyamiti, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivyo? Sina kuuliza wewe. Au siku hizi umekuwa, umeota mapembe, umepanuka, si ndio? Na kuagiza sehemu naenda masaa 10.
Lakini mama mdogo, kumbuka ulikuwa umeniagiza mbali, ndio maana nimechelewa.
We, kuwa na adabu. Kuna umbali gani hapo? Siku hizi kutoka hapa kwenda hapa kuna umbali, si ndio? Unataka kunipanda kichwani eh? Unaniweza? Karen. Huyu ndugu yako nikimwadhibu kwa maneno hatonielewa. Inabidi nimwadhibu kwa fimbo. Hem, nifuatie fimbo.
Shangazi, msamehe tu, hata kama amejifunza.
Mwanangu, siku zote asiyefunzwa na wazazi, ulimwengu humfunza. Huyu nisipomfunza mimi, ulimwengu utamfunza. Na ulimwengu kishamfunza, ataishia pabaya huyu. Nifuatie fimbo.
Samahani kaka, naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako.
Nani wewe?
Naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako.
Nani? Mbona unaongea afu sikuoni?
Sogea, ukaribie huu mti. Nimenasa kwenye mti huu.
Wewe ni nani kwani?
Ngoja nijitahidi nijinasue hata sura ili uweze kuniona. Nisaidie ndugu yangu. Si unajua lakini nisaidie. Nipo nateseka hapa. Nisaidie. Sasa mbona unakimbia?
Naona huwezi kuongea ulikuwa wapi, si ndio? Nataka nikufanyie kitu ambacho hata hao mabwana zako wakikuona wakushangae. Ikiwezekana hata wasikujue wewe ni nani. Maana hao mabwana zako kiburi wanachokutia huko unakuja wananiletea na mimi, si ndio? Unajiona sasa hivi umekua. Eti kisa hapo kifuani pamevimba, unajiona umepanuka, unajiweza. Hem, sogea hapa. Haya, niambie ulikuwa wapi? Sema haraka. Wewe huwezi kuniambia ulikuwa wapi, huwezi? Siku hizi wewe kiburi, si ndio? Siku hizi wewe kiburi. Mshenzi wa tabia wewe. Tena nataka nikupe onyo ambalo kila ukikaa ukifikiria ujione wewe sio Nyamiti unayejijua wewe, bali ujione wewe ni mtoto yatima, mshenzi wewe.
Yaani mama mdogo, kuniagiza uniagize wewe na kunipiga unipige wewe.
We. Unanijibu? Unanijibu mimi? Umepata wapi ujasiri wa kunijibu? Nakuuliza, umepata wapi ujasiri wa kunijibu mimi wewe?
Fisi la tajiri la mtaa.
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.